Kuiwacha swala basi ujue kwamba huyo ameivunja dini yake. Na tukiangalia nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu asema ni asaumu, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa je, saumu naye inapatikana vipi katika swala? Saumu inapatikana katika swala. Tukiangalia saumu ni nini? Kwa tukianza kuangalia jinsi wale wanazuoni walivyoeleza saumu ni nini. Kwanza saumu kilugha ni nini na saumu kisheria ni nini? Wanazuoni wameeleza kwamba saumu kilugha al-imsaku ani shay wa tarkula, asema ni kujizuilia na kitu na kukiacha. Kwa hiyo ukijizuilia na kitu chochote halafu ukakiacha hicho kitu, basi katika kilugha unaitwa kwamba ni mwenye kufunga. Lakini na katika saumu katika kisheria asema wa huwa al-imsaku ani ta'ami washarabi waljimai ma'a niyati min tulu'i al-fajri ila al-ghurub. Asa saumu katika sheria asema al-imsaku ani ta'ami ni kujizuilia na chakula, washarabi na kinywaji, ani na kujizuilia na kunywa katika nini? Katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo saumu ni kujizuilia na kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo mtu akijizuilia na kula, akijizuilia na kunywa, kwa hiyo katika mchana wa Ramadhani, kwa hiyo huyo anaitwa ni nini? Anaitwa ni mwenye kufunga. Je, sasa swaumu inapatikana vipi katika swala? Tuambiwa katika swala, katika vibatilisho vya swala ni kula na kunywa. Kwa hiyo kila tu hata kama ni kitembe kimoja, kwa hiyo katika swala basi ujue kwamba swala yako imebatilika. Hata kama ulikuwa na kitembele kimoja katika meno halafu kile kitembele ukakitoa ukakimeza, basi ujue kwamba swala yako imebatilika. Na pia ukinywa tu hata kama ni tone moja katika swala, basi ujue kwamba swala yako imebatilika. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba swala ndio nguzo kubwa ya dini. Kwa hiyo kwamba ina maana hizi ibada zote zinapatikana katika swala. Mtu anaweza kushindwa na kufunga, anaweza kushindwa na kutoa zaka, anaweza kushindwa na kwenda hija, lakini hawezi kushinda na kuswali swala tano. Na nguzo ya tano ni hija, ni kwenda hija. Kwenda hija kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemjalia uwezo. Kwa hiyo sisi tukisimama tukiswali tuelekea kule kule ambao wanakokwenda hija. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hiyo akasema kwamba swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Mwenye yote mwenye kuisimamisha swala basi ujue kwamba ameisimamisha nini? Ameisimamisha dini. Na mwenye kuiwacha swala basi huyo ndiyo ameivunja dini yake. Lakini pia vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama atupigia mfano wa hii swala tano. Mfano wa hii swala tano kama sasa hivi katika kipindi tulikokuwa nacho, hichi kipindi cha janga la corona, tunaelezwa na watu wa afya waeleza kwamba janga hili halina dawa, ila isipokuwa dawa yake ni kunawa mikono mara kwa mara, kuvaa maski na kukaa umbali wa mtu na mtu mita 1.5. Lakini sasa sisi Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hiyo ametufundisha tangu hilo, ameshatufundisha tangu na hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, Abi Huraira anasimulia asema, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, asema siku moja, anaeleza kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa ameketi na maswahaba zake, Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hiyo akawaambia maswahaba, araaitum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu kulla yawmin khamsa marratin hal bakiya min daranihi shay'un. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia maswahaba asema, araaitum, je, hivi mnaonaje? Law anna naharan bibabi ahadikum, lau kwamba mto uko katika mlango wa mmoja wetu, na akawa sasa kwa kila siku yaghtasilu kulla yawmin khamsa marrat, anaoga kwa kila siku mara tano. Kwa maana mto wa maji unapita katika nje ya mlango wa mmoja wetu katika sisi. Kisha Mtume sala sama akamwambia, je, mwaonaje sasa, hal bakia min daranihi shay'un, je, mtu huyu atabakiwa na uchafu wowote? Huyo mtu ambaye hapo nje kwake katika mlango wake kwa hiyo kuna mto wa maji unapita, na akawa kwa kila siku anafanyaje? Anaoga mara tano. Je, mtu wa namna kama hii atabakiwa na uchafu wowote katika mwili wake? Masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, qalu La yabqa min daranihi shay'un. Kwa hiyo mtu wa namna kama hii, kwa hiyo hatobakiwa na uchafu wowote katika mwili wake. Ndio kama sisi. Kwa hiyo vile vile sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, kwa hiyo fakadhalika masalu salawati alkhamsi yamhu Allahu bihinna alkhataya. Kama hiyo basi ndio mfano wa hizi swala tano, kwamba hizi swala tano hizi, yule ambaye atakayedumu na swala tano, kwa hiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atamfutia makosa yake. Ndio sisi hapa sasa kwa kila siku tunatawaza mara tano kwa kila siku. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa hiyo tutatawaza kwa kila siku mara tano, tutamsujudia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika vipindi vitano hivyo. Kwa hiyo kwa hilo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ukiwa na nia yako ni muumini uliokamilika, pia korona pia haiwezi kutushika. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukiangalia katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Usman, anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anatupigia mfano wa hizi swala tano, kwamba kama tutashikamana na hizi swala tano, kweli wa kushikamana nalo, pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atatuondoshia baadhi ya majanga. Sasa Usmana aeleza yeye siku moja alikuwa na Salman. Sasa Usman ama anamueleza Salman, aeleza asema, kuntu ma'a Salmana, kwamba yeye alikuwa pamoja na Salman tahta shajara, chini ya mti. Kwa hiyo fa akhadha ghusna minha, akalishika tawi la ule mti, tawi ambalo yabisan, tawi ambalo lilokauka. Fahazahu, akalitengisha lile tawi, hata tahatta waraquhu, mpaka yakatukuti, yani yakadondoka yale, yakapuputika yale majani yake. Thumma qala, kisha akasema Salmana kumwambia Usman, ya aba Usmana, e aba Usman, ala tasaluni, kwa nini huniulizi? Lima af'alu hadha, kwamba kwa nini huniulizi, kwa nini mmefanya hivi, kwa nini mmefanya kitendo hiki? Qultu, Usman akamwambia Salman, walima tafaluhu, kwa nini umefanya kitendo hicho? Qala, akasema fahakadha, kwamba hivi nilivyofanya, faala bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, alifanya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, wa ana ma, kwamba hivi nilivyofanya kukuonyesha wewe kwamba siku moja mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya na hali ya kuwa mimi niko pamoja naye, tahta shajara, kwamba chini ya huu mti. Wa fa akhadha minha ghusnan, akalishika tawi la mti, yabisan, tawi la mti ambao lililokauka, hatta tahatta warakuhu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tawi lile akalitingisha mpaka yakapuputika majani yake. Faqala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Usman, kumwambia Salman, ya Salman, ewe Salman, ala tasaluni lima af'alu hadha, kwa nini huniulizi? Kwa nini huniulizi kwamba kwa nini mmefanya kitendo hicho huniulizi? Qultu, Salman akasema kumwambia Mtume Mwenyezi Mungu, walima tafaluhu, kwa nini umefanya kitendo hicho? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Salman kwamba innal muslima, basi aka Muislamu, idha tawaddaa, atakapotawadha, fa ahsana aludhua, na akaufanya vizuri uzu wake, thumma salla salawati alkhams, kisha akaziswali swala tano. Kwa hiyo tahattat khatayahu, yatapuputika makosa yake, kama tahatta hadha alwaraqu, kama yanavyopuputika haya majani. Kwa hiyo yote hiyo ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha mfano wa swala tano, kwamba yule ambaye mwenye kushikamana na swala tano, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atamfutia makosa yake, atamuondoshia majanga yake yote. Kama nini? Kama unavyopuputika haya majani ya nini? Ya huu mti. Kwa bana sisi kama tutashikamana na swala tano, ukweli wa kushikamana, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atatuondoshia kila janga. Majanga yote Mwenyezi Mungu Tabaraka atatuondoshia, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye hashindi na jambo lolote. Tukamlilia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, pia Mwenyezi Mungu atatuondoshia. Kwa hiyo hususan tukiwa katika hili kumi la mwisho, na kumi ambalo ndio kumi ambalo la kujipinda zaidi kwa ibadati mbalimbali, kiamu laili katika kumi kama hili. Kwa hiyo tukijipinda pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa hiyo atatuondoshia majanga yote, kwa sababu huu ndio mwezi wa neema, na ndio huu ndio mwezi wa maghfira, huu ndio mwezi wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala.
Kwa hiyo tukifanya, tukirejea kwa Mwenyezi Mungu kweli wa kurejea, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa hiyo atatufutia makosa yetu, majanga yote yote ambayo tutakuwa nayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa hiyo atatuondoshea majanga haya. Lakini pia vile vile tukiwa tu katika hili kumi la mwisho, Ramadhani ndio inakwenda mwisho hivyo, kwa hiyo ndio fursa ambayo pia kuangalia wale ambao hawana uwezo katika wale wajane na maskini. Kwa hiyo kuangalia ndugu zetu kama wale kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas, Ibn Abbas aeleza asema Mtume sallallahu alaihi wasallama alifaradhisha zakatul fitri kwa mambo mawili, yani kwa mambo makuu mawili. Hayo ndio yakacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifaradhisha zakatul fitri. Na hususan tukiangalia katika kumi hili tuliokuwa nalo ndio la kuangalia sasa, ndio la kutoa zakatul fitri kwa kila mtu lazima atakiwa atoe. Sasa Ibn Abbas asema Mtume sallallahu alaihi wasallama alifaradhisha zakatul fitri kwa mambo mawili. Jambo la kwanza asema tuhratan liswaimi, kwanza ni kwa ajili ya kumtaharisha ule mwenye kufunga minal laghawi warafas, yani na maneno yale ya puo, maneno machafu yale ambao mtu alikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo alikuwa amefunga, labda akajisahau, amefunga akawa anafanyaje? Anazungumza na maneno yasiyofaa, anazungumza uongo, anasengenya. Hasa kwa kutoa ile zakatul fitri, basi ile inafanyaje? Ndio inatoharisha yale madhambi yake madogo madogo ambao aliyoyachuma katika nini? Katika ule mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inasafisha nini? Inasafisha yale makosa makosa yake madogo ambayo aliyafanya katika nini? Katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwamba ndio maana pia kwamba yule ambaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemjalia uwezo anao, kwa hiyo na ana cha kutumia katika ile siku ya Idi, katika mchana wa Idi ana cha kutumia na usiku wake, kwamba waambiwa kile chenye kuzidi basi ukitoe kuwaangalia wale maskini na maskini. Na lengo la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam kufarisha zakatul fitri asema watumatan lilmasakin, ni kwa ajili ya kuwalisha maskini, kwamba ukitoa ile zakatul fitri yako kwamba unatoa kwa ajili ya nini? Kuwalisha wale maskini na mafakiri na wajane, wale ambao hawana nini, wale ambao hawana uwezo. Kwa hiyo ukitoa ile zakatul fitri yako, kwa hiyo unafanyaje ili uwalishe wale maskini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ile siku ya Idi au ile siku ya sikukuu, kwa hiyo watu wote atakiwa wawe sawa, kwamba kama ni kufurahi watu wote atakiwa wawe kitu kimoja. Kwa sababu gani? Isiwe kuna wengine kwa hiyo wanasherehekea, lakini kuna wengine hawana, kwa hiyo wanalala njaa. Kwa hiyo wewe ambao Mwenyezi Mungu amekujalia kwa hiyo uwezo, una chakula cha ile siku yake, yani cha ule mchana na usiku wake, kwa hiyo kile chenye kuzidi, kwa hiyo uwatoe kuwasaidia nini? Kuwasaidia wale maskini na mafukara. Hii ndio lengo kuu Mtume sallallahu alaihi wasallama la kuifaradhisha nini zakatul fitr. Lakini pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama pia anatufundisha, anaeleza katika maneno yake Mtume asema man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, asema nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yeyote yule ambaye atakayemuondoshia teso Muislamu miongoni mwa mateso katika mateso ya nini, ya kidunia, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala naye atamuondoshia mateso katika miongoni mwa mateso ya nini, ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo kama utamuondoshia wewe Muislamu mwenzako mateso katika mateso ya kidunia nini, majanga na nini, basi ujue kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala naye siku ya Kiyama atafanyaje? Kwa hiyo atakuondoshia nini, mateso na majanga siku nini, ile siku ya Kiyama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waman yasara ala musirin, na yote mwenye kumfanyia wepesi yule muhsin, yani yule mkate, yule ambaye hana chochote katika wale maskini na wajane. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yasarahu Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, basi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala naye atamfanyia wepesi hapa duniani na atamfanyia wepesi kesho siku ya Kiyama. Kwamba wewe utakapomfanyia wepesi mwenzako ndugu yako Muislamu hapa duniani ukamfanyia ukamwangalia, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na yeye kwa hiyo atakufanyia wepesi ya kwanza hapa duniani, Halafu kisha atakufanyia wepesi nini ili siku ya Kiyama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, waman satara musliman, na yeyote mwenye kumsili Muislamu, asema satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, basi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na yeye atamstiri nini? Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atamstiri hapa duniani na kesho akhira. Kwa hiyo ukimstiri ndugu yako Muislamu, labda kwa kumwangalia, kwa kumpa kama ni nguo, kumpa chakula, sehemu ya kukaa, malazi na nini, basi ujue kama Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala basi na yeye atakustiri siku ya Kiyama, hapa duniani kwanza na kesho siku ya Kiyama. Kisha Mtume sasa maeleza asema, wallahu fi auni al-abdi, Mwenyezi Mungu yupo katika msaada wa mja. Makana al-abdu fi auni akhihi, muda wa kuwa yule mja na yeye yuko katika nini? Katika msaada wa ndugu yake. Kwamba utakapomsaidia ndugu yako Muislamu, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na yeye atakusaidia. Kwa hiyo katika kipindi tulikuwa nacho katika kumi hili tuliokuwa nalo ambao Ramadhani ndio tunamalizia, pia tuwasaidie ndugu zetu Waislamu wale ambao hawana chochote, wale ambao hawana uwezo, tuwaangalie. Tuwaangalie na sisi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atatusaidia hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo hayo ndio maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha. Lakini pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama anaeleza asema kwamba zile kheri ambazo utakazozifanya hapa duniani, miongoni kama ni katika kuswali, ni kutoa sadaka, ni kufunga, ni kuwafanyia ihsani watu, basi ujue ile ni kheri yako itakayokunufaisha kesho ndani ya ile kaburi yako. Kwa sababu gani? Kama tunavyoelezwa kwamba mtu atakapokufa na akaingizwa katika ile kaburi, katika ile ndani ya kaburi kuna adhabu na ndani ya kaburi kuna neema. Kwa yule ambaye amemwabudu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, amefanya amali njema, basi atafanyaje? Huyo pia atapata neema katika ndani ya ile kaburi. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopigwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anaanza kueleza asema, innal mayyita idha udha fi kabrihi innahu yusma.